E bana, hivi sasa Wayahudi wamekuwa ni watu ambao wananyoshewa vidole kweli kweli kutokana na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea ulimwenguni. Sasa Tucker Carlson amewalaumu kweli kweli Wayahudi kwa kifo cha Charlie Kirk. Kauli yake imezua mjadala mkubwa katika mazishi ya Charlie Kirk. Kauli tata kutoka kwa mtangazaji maarufu wa Marekani ndugu Tucker Carlson imezua mjadala mkubwa nchini humo na kimataifa. Akizungumza baada ya kifo cha Charlie Kirk, Carlson alitoa mfano wa kihistoria uliolenga moja kwa moja jamii ya Kiyahudi. Alisema hivi na nukuu, miaka ya 2000 iliyopita Yesu alipokuja Yerusalem na kuanza kusema ukweli, wale watu waliokuwa Hamasi, yaani Wayahudi, walisema lazima tumzuie asiseme, na mmoja wao akapendekeza tumuue. Kauli hii imetafsiriwa na wengi kama kulaumu Wayahudi moja kwa moja kwa kifo cha Charlie Kirk, jambo lililochochea hasira kubwa kweli kweli kati ya watu ambao walikuwa kwenye mkutano ule. Wachambuzi wa kisiasa na kidini wanasema Carlson anacheza na moto, akihusisha simulizi za Biblia na tukio la sasa ambalo linahusu siasa zaidi. Mashirika ya kupinga chuki dhidi ya Wayahudi, yaani antisemitism, yamekemea vikali matamshi haya, yakisema yanaweza kuchochea uhasama na machafuko zaidi ulimwenguni. Lakini wafuasi wake wanadai alikuwa anatoa mfano wa kifalsafa, akionyesha jinsi sauti za ukweli mara nyingi zinavyokandamizwa na watu ambao wana nguvu madarakani ama wana fedha zaidi. Kwa sasa mjadala unaoendelea, je, hii ni kauli ya kisiasa tu au ni uchochezi wa kidini ambao unaweza kugawanya jamii ya Wamarekani? E bana, hii ni moja ya habari ambayo sasa hivi inazungumziwa zaidi ulimwenguni kwa sababu watu wanajiuliza kwa nini stori hii imetolewa wakati huu? Basi itakuwa Wayahudi ndio ambao wametekeleza jambo hili. Kwa hiyo moja kwa moja unakuja kuwahusisha watu wa Israeli labda na ndio waliotekeleza jambo hili kutokea, yaani Wayahudi ndio ambao wamefanikisha kufa kwa Charlie Kirk. Kauli hii imetolewa wakati wa mazishi ya Charlie Kirk yanayoendelea huko Marekani kwa hivi sasa.